Mimi naitwa Musa Matonya Kilosa, mkazi wa Mwanakianga Mikoroshini.
Ndio.
Kwenye familia hapa mimi ni babu ya mtu. Tarehe sikumbuki, ilikuwa siku ya Jumapili, muda wa saa 2 za mchana. Nikasikia kuna mtu amelala kule. Kwenda kule nikamkuta nini, mjukuu wangu amekunywa pombe, amelewa, hajitambui. Basi kwa huduma tukabidi tumchukue tumrudishe wapi? Nyumbani. Si mara ya kwanza kunywa pombe za aina hiyo. Tukamzuia, mbe bwana, pombe za aina hiyo kali usifanyaje? Usinywe. Unaona hiyo? Basi kumleta hapa nyumbani ikaanza huduma. Sasa kulikuwa na kijana fulani alikuwa amepotea. Katika kupotea ile kijana, sasa yule mzazi wa yule kijana akawa amekuja na askari, anasema labda ndio huyo aliyefanyaje? Aliyepotea. Kuja akasema si huyo. Ikabidi tu achukuliwe na polisi kupeleka wapi? Hospitali kwa huduma. Kwenda kule, basi huduma ikaanza ikaendelea. Kufika kama saa 8 za usiku sijui akawa amefariki dunia. Unaona hiyo? Lakini nilipopata taarifa hiyo nikaenda huyo marehemu kaurudisha nyumbani, nikasema sababu wale jamaa waliomchukua hapa nikawape taarifa. Nikaenda polisi nikatoa taarifa hiyo. Nasema kwani una wasiwasi wote? Nikamwambia sina wasiwasi wa aina yoyote. Huyu ni pombe tu, kwa sababu pombe hizi ameanza kunywa ni pombe kali, muda mrefu tunamzuia anani hii. Basi ikawa tumeishia hapo.
Okay. Na watu wanasema kwamba alifanyiwa vitendo vya ukatili, hilo likoje?
Hilo si kweli, kwa sababu kwenye mwili wake mimi nikakuta yuko salama tu. Ila kinyesi alikuwa amejikojolea, amejinyea, nikajua ni kawaida yake ya aina hiyo, kisha kunywa mapombe. Kuinuka kujisaidia afanyaje? Anashindwa, anajisaidia hapo hapo.
Okay.
Haya manini sijui wanaita wenzetu, si makuka, sijui manini haya mapombe makali.
Okay.
Jana waache mambo ya kunywa hizo pombe, zina madhara. Unaona hiyo? Tunakemea sana swala hilo.
Asante. Shukrani sana. Marehemu alikuwa anaitwa nani?
Zawadi William Lenjima,
Alikuwa na miaka mingapi?
miaka 1988.
Asante.